Leo ni Dominika ya sita ya Pasaka ya mwaka A wa Kanisa. Karibu katika tafakari ya neno la Mungu. Leo tunaongozwa na Injili kadiri ya Yohane sura ya 14 aya ya 15 hadi ya 21. Ndugu zangu, leo ningependa kuanza kwa simulizi fupi kutoka maisha yangu mwenyewe. Nilimpoteza baba yangu nikiwa bado mdogo sana. Tangu siku hiyo, mama yangu akawa tegemeo kubwa katika familia yetu. Alilea watoto wengi peke yake, akiwa anahangaika kila siku kuhakikisha tunapata chakula, tunasoma na tunajitahidi kuwa watu wema. Mpaka leo nikikumbuka maisha yale, huwa najiuliza, mama yangu alipata wapi nguvu zote zile? Lakini kuna jambo moja ambalo siwezi kulisahau. Karibu kila asubuhi, kabla hatujaenda shule, mama alikuwa akituambia, kama kweli mnathamini mateso ninayowafanyia, basi ishini vizuri, waheshimuni watu, msiumize watu wengine. Wakati ule sikuweza kuelewa sana maana ya maneno yale, lakini leo ninaelewa kuwa mama alikuwa anatufundisha jambo muhimu katika maisha yetu, kwamba upendo wa kweli unaonekana katika namna tunavyoishi. Nilipokuwa nasoma Injili ya leo, niligundua kuwa Yesu anasema jambo hilo hilo kwa wanafunzi wake. Yesu anawaambia wanafunzi wake, mkinipenda mtazishika amri zangu. Ndugu zangu, Yesu anafundisha kuwa kumpenda Mungu si maneno matupu. Watu wengi wanaweza kusema, ninamwamini Mungu, ninampenda Yesu, mimi ni Mkristo. Lakini Yesu anasema uthibitisho wa kweli wa upendo wetu unaonekana katika maisha yetu ya kila siku. Unaonekana katika namna tunavyoongea na watu, namna tunavyowatendea maskini, namna tunavyowasamehe waliotukosea, namna tunavyoishi hata pale ambapo hakuna mtu anatuona. Ndugu zangu, Yesu anasema maneno haya wakati wanafunzi wake wana hofu kubwa. Wanahisi kama wanakaribia kuachwa peke yao. Yesu muda si mrefu atakamatwa, atateswa, atakufa. Lakini katika hali hii, Yesu anawaambia, sitawaacha yatima. Kila ninaposikia maneno haya, moyo wangu huguswa sana. Kwa sababu dunia ya leo kuna watu wengi wanaojisikia kama yatima wa maisha. Wapo waliopoteza wazazi wao, wapo walioumizwa na ndoa zao, wapo vijana waliokata tamaa kwa sababu ya ugumu wa maisha. Wapo wanaotafuta kazi kwa muda mrefu bila mafanikio. Wapo wanaocheka mbele za watu lakini ndani ya mioyo yao imejaa maumivu. Na katika hali hiyo, Yesu anasema nasi, sitawaacha yatima. Maana yake, katika hali hizo zote hauko peke yako. Ndugu zangu, wakati mwingine maisha yanachosha sana. Unaomba lakini majibu hauoni haraka. Unapambana lakini mambo hayaendi. Unasema unaweza hata kuanza kuhisi kuwa Mungu amekusahau. Lakini Injili ya leo inatukumbusha kuwa Yesu hajatuacha. Anatupatia Roho Mtakatifu ili atupe nguvu, atuimarishe na atufariji. Ukristo wa kweli si kwenda kanisani Jumapili tu, bali ni kuishi uwepo wa Kristo kila siku. Ni kusaidia hata ukiwa na kidogo, kusamehe hata unapoumia, kusema ukweli hata kama kusema ukweli utakugharimu, kuendelea kuwa mwema katika dunia yenye chuki na ukatili mwingi. Dunia ya leo haihitaji Wakristo wa majina tu. Inahitaji Wakristo ambao maisha yao yanaonesha sura halisi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu, leo pia tunawakumbuka mama zetu. Upendo wa mama mara nyingi hauonekani katika maneno mengi, bali katika sadaka kubwa wanazotoa kila siku. Kuamka mapema, kulala usiku wa manane wakihangaika, kuomba kimya kimya kwa ajili ya watoto wao na kuendelea kupenda hata wanapoumizwa. Kwa namna fulani, huo ni mfano wa upendo wa Mungu. Na leo Yesu anatukumbusha kuwa kama vile mama wa kweli hawezi kumsahau mtoto wake kirahisi, ndivyo Mungu naye hatuachi hata katika majaribu yetu. Basi ndugu zangu, leo tujiulize kwa uaminifu. Je, maisha yangu yanaonesha kweli kuwa nampenda Kristo? Si kwa maneno tu, bali kwa namna ninavyoishi. Na sasa kwa kumalizia tafakari yetu ya leo, naomba tusali kwa pamoja mioyoni mwetu. Bwana Yesu, wakati mwingine tunachoka, tunakata tamaa na tunahisi kama tuko peke yetu. Lakini leo umetukumbusha, sitawaacha yatima. Tunakuomba utupe Roho wako Mtakatifu, utuimarishe tunapodhoofika, utufariji tunapoumia na utuongoze katika maisha yetu ya kila siku. Tufundishe tukupende si kwa maneno tu, bali kwa matendo, kwa maisha yetu na kwa mioyo yetu yote. Wabariki wale wote wanaobeba maumivu kimya kimya, wale waliokata tamaa, wagonjwa, maskini, vijana wanaotafuta matumaini na familia zinazopitia changamoto. Bwana, utukumbushe kila siku kuwa hatuko peke yetu, kwa sababu wewe uko pamoja nasi daima. Amina.